Wetu. Kwanza tutatambuana, pili tutajua changamoto za kila mmoja wetu, lakini tatu tutajua fursa mbalimbali. Tunatarajia kupata wageni kwa maana ya watumishi kwenye ujio huu wa serikali awamu ya pili zaidi ya 2000. Tutaona kwamba kuna uhitaji mkubwa wa nyumba za makazi. Sasa kupitia huu umoja wetu utatusaidia sisi kwanza kuwa na bei ya pamoja ya kupangisha kwa makubaliano yetu. Pili, itatusaidia sisi kuepukana na kundi kubwa, kuepukana na madalali ambao wakati fulani si waaminifu. Mteja akitapeliwa unapoteza utu wako, watasema nyumba ya mzee fulani bwana, ile ya hovyo kabisa. Sasa nichukue fursa hii, ndugu zangu wamiliki wa nyumba za kupangisha, kuwaomba tuwe na utayari wa kuwa na umoja wa wamiliki wa nyumba za kupangisha Manispaa ya Dodoma. Tuwe na mwenye. Hakuna sababu ya kujenga ujenzi holela. Manispaa ya Dodoma iko tayari. Tumesema siku 7 unapata kibali chako. Wewe una shida gani? Na kibali sidhani kama kinazidi 100,000. Hakizidi. Sasa unajenga nyumba ya milioni 30, unashindwa kulipa 100,000 upate kibali. Si unavunja tu sheria. Na ndugu zangu hao watendaji wa kata tumeshazungumza kwamba mwananchi yoyote ambaye tunaona anaanza kuchimba msingi kwenye mtaa, mtendaji wa mtaa unasogea, unaambia bwana wewe una kibali? Hatutaki kumvunjia mtu nyumba, imekwisha. Tuanze naye kwenye msingi. Ila wale ambao walikuwa na wamekaida wamejenga, kwa sasa tutaenda kuondoa. Kwa sababu angalia hasara iliyopo. Kuna mtu mmoja amekwenda kujenga bila kibali. Kumbe sasa ameenda kujenga eneo, yeye ana kiwanja A, hapa kuna kiwanja B, kajenga katikati ya viwanja viwili, cha mwenzake na cha kwake. Sasa unaangalia ramani ile, unaona kuna kiwanja A na B, yeye yuko katikati, kaacha cha kwake kubwa kabisa. Unaona hasara kujenga bila kibali. Unaona hasara yake. Sasa wewe utaacha kubomolewa kwa sababu mwenzako ana kiwanja chake halali. Wewe umeenda kujenga nusu sehemu yake. Umemdhulumu haki yake. Tutakuondoa tu apate haki yake. Umejenga eneo kumbe ni la soko. Umejenga eneo kumbe la zahanati. Umejenga eneo kumbe la barabara. Tunakuachaje? Ndio madhara ya kujenga bila kibali. Ninaamini nyinyi nyote mliopo hapa mtapeleka salamu kwa wengine kwamba kimsingi tumejipanga, hatuhitaji kuwa na squatter Dodoma Manispaa. Huu ni mji, oh jamani, haya ni makao makuu. Nataka tufanane na Manzese hapa. Nani anakubali hiyo kitu? Ya ujenzi na tutawapa. Nikichelewesha mwambie mkurugenzi ulisema siku 7, mbona umechelewa? Wewe niambie tu. Nifuate pale ofisini. Kwa nini tunasema haya? Ukiona mtu amecheleweshwa, maana yake kuna marekebisho ya kufanya kwenye mchoro. Wataalamu wamesoma maombi yako wakasema, bwana wewe, ile eneo fanya hiki, fanya hiki, ndio utachelewa kwa sababu ya marekebisho. Urudi ukarekebishe. Ambaye hajapimiwa aje aombe kupimiwa kabla hajajenga. Maana yake tumekwambia ukarekebishe jambo fulani. Lakini hatutaki kuona kibali cha ujenzi kinakaa mwezi mmoja, hapana. Tunataka watu wa Dodoma wajenge kwa kasi. Sasa hii si habari njema kwenu. Wale wanaotaka kujenga wajiandae. Sitaweka urasimu. Nilichoambia watendaji wenzangu kwamba rushwa ni fedhea. Ni fedhea pale utakapopatikana. Lakini rushwa inapoteza mustakabali wako wote wa Maisha yako, familia yako na ndugu zako. Wachape kazi kwa bidii, chape kazi kwa bidii. Yule anayefanya kazi kwa bidii, kuna malipo ya posho ya masaa ya ziada tutawapa hizo ili wasichukue posho. Kwa hiyo mjiandae kisaikolojia wenyeji. Wenzetu wa Makole, One Way wanaonisikia, maeneo ambayo tutaanza nayo kazi haraka sana, One Way na Makole, tutawashawishi baraza la madiwani tutengeneze sheria ndogo ya kupanga mji wetu sawa sawa. Eneo la Makole lingefaa kuwa na magorofa, eneo la One Way lingefaa kuwa na magorofa, sio nyumba za chini tena. Tunafanyaje sasa? Tutawatafutia wananchi, tutawaambia kwa mujibu wa sheria, kama pale Kariakoo. Ukienda Kariakoo miaka 5 iliyopita kulikuwa na nyumba kama unavyoona Makole. 10 iliyopita, wenyeji wa Dar es Salaam wanajua. Lakini pale Kariakoo leo hii kuna magorofa kama uyoga. Unafikiri kwa nini wamefanya? Tutakachokifanya sisi Manispaa ya Dodoma, tutawapa sheria mwenye uwezo wa kujenga gorofa hizo 8, 9, 10 ajenge. Ambaye huna uwezo, tutakuletea mtu mwenye hela anataka kujenga kwenye kiwanja chako, mkubaliane. Anafanyaje huyu mtu? Mnakuja mnazungumza, anasema mimi nitajenga gorofa 12 hapa kwa miaka 2, lakini wewe na familia yako nitakupangishia mahala miaka hiyo miwili, utalipa kodi ya miaka 2. Alafu baada ya miaka 2 unachukua gorofa zako 3. Hivi una shida gani? Unakataa? Unakataa? Wewe uko na nyumba ya vyumba 4. Vyumba 4. Unalala na familia yako. Leo hii unapewa gorofa 3, kila gorofa ina vyumba 7. Unapangisha magorofa yote hayo, utaishi mpaka unakufa na wajukuu wanalisi. Mheshimiwa Rais ameahidi na anakwenda kufanya haya, tuagize tayari kwamba Dodoma hii manispaa inakwenda kuzungukwa na barabara za mzunguko, ring roads, kuanzia kule Bugiri inakwenda Arusha Road, inakwenda Singida Road.